Huyu mtu kwa sasa hivi yuko wapi? Wanaweza wakaja wakacomment na wakasema alipo yuko sehemu fulani, yuko hivi na amekula chakula hiki. Yani wanaweza wakanijua hadi utumbo wangu nimekula nini. Na tuna mpango kuwaombea watu wa Simba, kuwaombea pale Muhimbili, kwa sababu kuna vipimo vingine kama CT scan sijui nini nini, muda mwingine havifanyi kazi vizuri, labda umeme ukiwa umeshuka. Lakini tukiweka shabiki wa Simba tukamwambia hebu muangalie ana nini, atakwambia ana malaria, huyu ana nini, ana UTI. Yaani watu wa Simba ni wazuri kwenye kutazama na kugundua kitu gani kipo vipi. Kwa hiyo ukikuta wanazungumza, wewe muulize tu shabiki wa Simba popote, kaa naye muulize swali. Eh bana, unamzungumziaje Bigirimana? Ah, atakuchambulia vizuri kabisa na atakueleza mpaka afya yake, mapafu yake ya upande wa kushoto yamefanya hivi, sijui mbavu zake hizi zime bank kidogo na nini. Kwa hiyo tunataka tuwaombee, na nataka nikae na waziri wa afya Ummy Mwalimu aone ni jinsi gani anaweza akachukua baadhi ya mashabiki, asiwaweke wengi kwa sababu pale kutakuwa na nini, kwa sababu hospitali ziko nyingi. Kuna Bugando, kuna KCMC, kuna Mwanza, sijui kuna wapi, Mbeya huko, zipo nyingi nyingi. Dodoma pale pana JK, sijui ni JK, sijui ni Nyerere, sijui sikumbuki vizuri. Wawapeleke pale, wataenda kuwasaidia sana watu. Huyu mtu vipi, amevuta sigara kiwango gani? Shabiki wa Simba akikaa hata dakika 5 atumii, atamtazama atasema, huyu sigara ameanza kuvuta akiwa na umri wa miaka 5, akiwa na kitu hiki na hiki. Kwa hiyo shabiki wa Simba ni mtu mwenye ugunduzi, na ndio watu ambao huwa wanatumika kwenye kugundua baadhi ya vitu, ikiwemo kuna vitu vya kihistoria kwamba labda mguu hapa alikanyaga nani, mguu alikanyaga nani. Mtu wa kwanza kugundua hivyo vitu ni shabiki wa Simba. Kugundua Sultan Said Said aliwahi kupita hapa na akakanyaga akatokea kwenye uchochoro fulani akapita hapa. Huu uchochoro uliandikwa maneno haya na Sultan Said Said aliyefanya hiki na hiki. Wao ndo wakayaingiza yale kwenye mtaala, mambo ya maandiko, masomo, sijui nini, mashuleni, wapi, zile history tunazosoma, historia zimetolewa na wao. Kwa hiyo hata ukitaka kuandaa usiweke CCTV kamera nyumbani kwako, una hiyo haja. Mwizi akiruka ukuta akifika na nini, yeye akakanyaga sehemu, lete shabiki wa Simba uliye karibu naye. E bwana, samahani bwana, sisi tumefanyiwa wizi hapa pana nani. Atasema cha kwanza atakuja atakata angalia, hii nyayo ya Shabani. Kwa hiyo mimi sistuki kwenye swala la kugundua wao wana umri gani au wana uwezo gani, ana nini. Hilo ni swala la Simba, ni taaluma za watu. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hivi niwaambie tu mashabiki na haswa wa Yanga, usihangaike kutafuta CCTV kamera. Shabiki wa Simba anatosha. Sababu hata mimi Haji, kuna dada anaitwa Hajira. Sio, unanielewa? Mimi Haji, yuko mtu anaitwa Hajira, yuko mtu anaitwa Hija, yuko mtu anaitwa hivi. Kwa hiyo kuhusu swala la majina bado narudi pale pale kwamba wao hicho ndicho walichokibakisha. Kugundua matatizo yako wapi, mapungufu yako wapi. Wao wanatakiwa sasa wakae waseme. Yaani kumzungumzia Joyce yule kwao kule anaitwa Joyce.
Kwa anaitwa Jose.
Joyce. Bakongole, unajua Kongole nyoso. Kwa hiyo hiyo ni swala la Wakongo, watu wa Kongo wanachoweza kuzungumzia wanakuzungumzia hivyo. Lakini huwezi kuwaingilia tena mashabiki wa Simba kuwazuia kwa sababu hawana kombe, hawana nini, hawana nini. Jamani, hata maneno wakose. Msiwazuie, waruhusuni waseme lolote wanalotaka kulinani. Na hata wao wana uwezo wa kuchambua na kujua kabisa sensa mwaka huu itakuwaje. Watapita sehemu gani, sehemu gani patakuwa na usumbufu. Ni washauri wazuri. Mimi naomba hata serikali kuu pia ina uwezo wa kuwatumia hata kwenye baadhi ya wizara. Wakakaa na wao na nini, wakaenda wakakaa. Ukiona sehemu pana shabiki wa Simba yupo, mtumieni kwa ajili ya maoni.
Wana hamu na wana kiu ya kumuona Aziz Ki ndani ya jezi ya njano na kijani. Tuliona jana teaser hakumtambulisha. Tulibahatika kusoma comment za chini, walikwenda kucomment sana ni majirani. Wanataka kufahamu Aziz Ki yupi, kama yupo na ni lini ambapo atatambulishwa, huku wengine wakisema Aziz Ki tayari kashaenda kwa tajiri Yusuf Bakhresa kwa maana ya Azam FC. Una nini la kutuambia katika hili?
Swala la usajili, kwani aliyewahi kusema anamsajili Aziz Ki ni nani? Aliyewahi kusema anayemsajili, kwa sababu Hersi alipiga naye picha, wamekaa wamepiga naye picha vizuri. Yaani sawa sawa na mimi nipige picha kwenye hili jengo, utasema nyumba yangu babangu. Alafu ndo mtu anaanza kucomment, hiyo nyumba sio ya kwake hiyo, akai hapo, aishi hapo. Mimi nimepiga tu picha. Kwa hiyo vitu vingine Simba ndio watu ambao wanayatengeneza hayo mambo. Kuhusu Aziz Ki kuja, Kama Yanga watamuhitaji, wataenda watazungumza naye, atakuja, muda utafika atatangazwa. Kama Azam watakuwa wamezungumza naye, muda utafika watamtangaza. Kwa hiyo wao ni watu, ndio maana nasema hivi, ukisikia Mtanzania au mwananchi ni Mtanzania, ni Watanzania wote, huwezi kwenda kucomment kitu. Mimi ushawahi kuniona nimeingia kwenye page ya Simba nimeenda kucomment? Siwezi kucomment kwa sababu mimi ni mwananchi, wananchi tuna deal na njano na kijani. Umenielewa eh? Ndio wananchi tulivyo. Kwa hiyo ukishaona mtu anakuja kucomment kwako, kama unakumbuka wao pia waliwahi kumpigia debe kwenye uchaguzi wa Yanga ule. Waliwahi kupiga debe, tunamtaka huyu. Yani shabiki wa Simba anakuambia tunamtaka huyu. Yani wewe hujiulizi hata maswali. Kwa hiyo hao ni wananchi waliochangamka. Umenielewa eh? Ni wananchi, ni watu ambao wameletwa kwa ajili ya kuja kuleta upinzani. Yani wamefanywa hivyo, wameambiwa pasi sikia. Pale pana nani, hebu tengeneza upinzani kidogo. Lete ubishi kidogo. Lete hili kidogo. Unanielewa vizuri? Jamani, huyu mtu kwa sasa hivi yuko wapi? Wanaweza wakaja wakacomment na wakasema alipo yuko sehemu fulani, yuko hivi na amekula chakula hiki. Yani wanaweza wakanijua hadi utumbo wangu nimekula nini. Na tuna mpango kuwaombea watu wa Simba, kuwaombea pale Muhimbili, kwa sababu kuna vipimo vingine kama CT scan sijui nini nini, muda mwingine havifanyi kazi vizuri, labda umeme ukiwa umeshuka. Lakini tukiweka shabiki wa Simba tukamwambia hebu muangalie ana nini, atakwambia ana malaria. Huyu ana nini? Ana UTI. Yaani watu wa Simba ni wazuri kwenye kutazama na kugundua kitu gani kipo vipi. Kwa hiyo ukikuta wanazungumza, wewe muulize tu shabiki wa Simba popote, kaa naye muulize swali. Eh bwana, unamzungumziaje Bigirimana? Atakuchambulia vizuri kabisa na atakueleza mpaka afya yake, mapafu yake ya upande wa kushoto yamefanya hivi, sijui mbavu zake hizi zime bank kidogo na nini. Kwa hiyo tunataka tuwaombee, na nataka nikae na waziri wa afya Ummy Mwalimu aone ni jinsi gani anaweza akachukua baadhi ya mashabiki, asiwaweke wengi kwa sababu pale kutakuwa na nini, kwa sababu hospitali ziko nyingi. Kuna Bugando, kuna KCMC, kuna Mwanza, sijui kuna wapi, Mbeya huko, zipo nyingi nyingi. Dodoma pale pana JK, sijui ni JK, sijui ni Nyerere, sijui sikumbuki vizuri. Wawapeleke pale, wataenda kuwasaidia sana watu. Huyu mtu vipi, amevuta sigara kiwango gani? Shabiki wa Simba akikaa hata dakika 5 atumii, atamtazama atasema, huyu sigara ameanza kuvuta akiwa na umri wa miaka 5, akiwa na kitu hiki na hiki. Kwa hiyo shabiki wa Simba ni mtu mwenye ugunduzi, na ndio watu ambao huwa wanatumika kwenye kugundua baadhi ya vitu, ikiwemo kuna vitu vya kihistoria kwamba labda mguu hapa alikanyaga nani, mguu alikanyaga nani. Mtu wa kwanza kugundua hivyo vitu ni shabiki wa Simba. Kugundua Sultan Said Said aliwahi kupita hapa na akakanyaga akatokea kwenye uchochoro fulani akapita hapa. Huu uchochoro uliandikwa maneno haya na Sultan Said Said aliyefanya hiki na hiki. Wao ndo wakayaingiza yale kwenye mtaala, mambo ya maandiko, masomo, sijui nini mashuleni, wapi, zile history tunazosoma, historia zimetolewa na wao. Kwa hiyo hata ukitaka kuandaa usiweke CCTV kamera nyumbani kwako, una hiyo haja. Mwizi akiruka ukuta akifika na nini, yeye akakanyaga sehemu, lete shabiki wa Simba uliye karibu naye. E bwana, samahani bwana, sisi tumefanyiwa wizi hapa pana nani. Atasema cha kwanza atakuja atakata angalia hii nyayo ya Shabani. Kwa hiyo mimi sistuki kwenye swala la kugundua wao wana umri gani au wana uwezo gani ana nini. Hilo ni swala la Simba, ni taaluma za watu. Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa hivi niwaambie tu mashabiki na haswa wa Yanga, usihangaike kutafuta CCTV kamera. Shabiki wa Simba anatosha.
Sasa Yanga ameweza kumwaga Mtumbadi Mwaisa Deus Kaseke. Ni mchezaji wako, amecheza kwa mafanikio ndani ya kikosi cha Yanga kipindi cha makombe, Yanga ukame ukapita, lakini Yanga yenye makombe naye alifanikiwa kuwepo, leo amemwaga. Una nini la kumwambia neno lolote la shukrani Deus Kaseke?
Ni mchezaji mzuri, ajipange zaidi na zaidi huku anakokwenda, akafanye kazi, akipambana kadri atakavyokuwa anapambana ndivyo mambo yatakavyokuwa yanasonga. Sawa bwana, na mimi nasema hana baya. Tunampenda, tunamhitaji na tunatamani kumuona zaidi na zaidi na siku nyingine.
Ili neno moja la shukrani nataka kudondosha kwa rais wa Young Africans Engineer Hersi. Amesema atajenga uwanja. Watu wanataka kuuliza uwanja unajengwa Jangwani, wameshindwa kina Manji wenye hela. Engineer Hersi ana hela mpaka kujenga uwanja sehemu ya Jangwani, bora angeenda kujenga Kigamboni. Una comment gani?
Sasa ukishaona wanaanza kutoa ushauri kwamba asijenge hapa akajenge hapa, au ni sehemu ya washauri wetu. Yaani ni watu ambao wanatutakia mema kwamba wasijenge pale, waujengee hapa, wasijenge huku, wajenge hivi. Hao ni wetu jamani.
Kwa hiyo wanatushauri sisi sasa hapo ni tutawauliza tu ni sehemu gani nzuri inafaa kutengeneza uwanja wao. Sasa nafikiri wazuri ni wataalamu wa ukandarasi. Sasa kwa nini wanazuia Jangwani? Kwa nini waruhusu Kigamboni? Kuna kitu wamekiona. Kama kuna kitu wamekiona, basi sisi tunapenda kufuata ushauri. Sisi kama Young Africans ni watu wazuri sana wa kusikiliza na kujua watu wanatoa maoni gani, wanaongelea nini. Sisi kama Young. Sawa bwana eh? Sijui umenielewa? Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo sisi kama Young Africans tunatarajia kuona wao watafanya kitu gani, watatushauri tena kitu gani, kwa sababu tuna mpango hata wa baadhi ya watu wetu wanataka kuoa. Tunahitaji wao ndio watuambie kwamba je, ndoa hii unaionaje, itadumu, itafanya nini? Kwa hiyo wao wana ushauri mzuri. Si unaona kama hapo hawajasema kwamba hawezi tu kujenga, bali watajengea huku, watajengea huku. Huku sio kuna nini, bora aende wakajenge huku. Kwa hiyo huyu ni wa kwetu, isipokuwa amechangamka tu.
Bwana, niseme asante kwa timu yako brother Mboto.
Mimi nashukuru sana, lakini pia niseme Yanga ndio timu pekee Tanzania ina rais wa kuchaguliwa. Wenzetu wana rais wa heshima. Mna rais wa heshima. Sasa bakieni na heshima hivyo hivyo na mtaheshimiana tu.
Bwana akafunga hivi, Yanga ndio timu pekee yenye rais wa kuchaguliwa. Alipigiwa kura pale katika ukumbi wa JNCC Mwalimu Nyerere na tukampata Engineer Hersi kuongoza klabu ya Yanga. Mboto amesema wengine wana rais wa heshima, kwa hiyo endelee kuheshimiana. Niseme asante kwa timu yako. Mimi naitwa Ali, nyuma kamera ni mwanangu Baraka mwenye lens 30 za picha mchongo mzee, unaenda vizuri. Tukutane wakati mwingine.